Kiongozi, jambo.
Jambo bwana journaliste.
Labda unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Philippe Faraja, niko ingénieur BTP na directeur général wa entreprise Nodaltech Building.
Labda uko katika mji wa Baraka, sijui una kazi gani ambayo imekuleta hapa mji wa Baraka?
Bon, sasa ni kwambia tuko hapa mu cadre ya kazi za majenzi fulani fulani mui zone ya Baraka.
Na labda ni kazi gani ambazo unazifanya hapa kwenye huu mji wa Baraka?
Bon, hapa tuko en partenariat na province avec le promoteur Jean-Jacques Elakano kwa juu ya majenzi fulani fulani, entre autres soko na ingine maouvrage fulani fulani, pont Aibaz yenye tulijenga deja ishaisha. Voilà ndo kile kitu tunatuleta hapa.
Na labda ni kazi gani na chantier ngapi ambazo umeshazitumika hapa mji wa Baraka na kuweza kuzimaliza kwa muda ambao umetumia hapa?
Bon, kwa sasa tumeshamaliza chantier mbili, entre autres tushamaliza kilalo cha hapo Aibaz kiko na capacité ya kubeba 50 tonnes. Tushamaliza kaburi fulani hivi yenye iko moderne ndio iko saa vile ya mausolée. Kwa sasa tuko en cours ya kumalizia soko ya Je t'aime, hii soko tuko ndani. Voilà, mais le reste des travaux zingali en cours.
Ndio, labda hizi kazi zote ambazo unazifanya hapa katika mji wa Baraka, je, zinasapotiwa na mtu mmoja ndiye ambaye anazisapoti au ni watu fulani fulani wanakupa makazi kufanya hapa mji wa Baraka?
Bon, kwa sasa siège yetu iko Kinshasa na kama tulifika hapa ni kwa juu ya mtu mmoja tu mpaka pale mwe tunaitaka commanditaire wa projet. Commanditaire wa projet kwa saa hii ni Jean-Jacques Elakano na ndo makazi tuko atumika à partir yake.
Labda mlionanaje huko Kinshasa hadi mpaka kujikuta huko hapa mji wa Baraka?
Bon, sie tuko entreprise, tuko wagombea kambi, kama vile ma entreprise sérieuse. Wakati kuko offre fulani tunagombea na wakati tunaganye vile tunaenda fanya hiyo kazi.
Ndio. Na nasikia unasema Kiswahili kizuri na Kinshasa watu wengi wanasema Kifaransa, wengine wanasema Kilingala, lakini wewe unasema Kiswahili. Sijui kama uko mtu wa Est au uko mtu wa kule Kinshasa.
Bon, sasa mnajua Kiswahili ni langue nationale kama vile Lingala, kama vile Chiluba, kama vile Kikongo. Ni normal, un Congolais normal apashe aseme Kiswahili kama ipasavyo. Tuko mimi nasema Lingala, nasema Français, nasema ingine malugha ingine ambayo inasemeka hapa Kongo.
Labda kwenye kazi yako hii ya ujenzi ya engineer umeianza tangu mwaka gani na chantier ngapi ambazo ulisha réaliser na watu wakasema oui, hizi ni chantier ambazo zimejengwa na engineer?
Bon, mie singependelea niseme kibinafsi, ningependelea niseme ki entreprise. Comme PDG wa Nodaltech Building, société yetu ilikuwa créée en 2022 na isha exécuté ma travaux par-ci par-là mu hii nchi yetu ya RDC. Entre autres tushajenga ma église. Ukienda pale Ma Campagne utakuta église ya La Borne, Source de Vie, église kubwa sana. Tushajenga manyumba ya ba privé, tushajenga bilalo, tusha participer comme sous-traitant ku ma travaux ya barabara, comme sous-traitant ku ma travaux aussi ya barrage. Donc tuko entreprise kubwa na ni ya Wakongomani kama gisi mnajua. En tout cas tushafa makazi fulani fulani na zinginevyo, na voilà pourquoi avec hiyo confiance na hiyo bagage ya connaissance tuko nayo, c'est ainsi que tuliganye ma projet ya hapa Baraka kutoka Kinshasa mpaka hapa kwa juu tukitumika ma projet zote hapa.
Na labda wewe kibinafsi kwenye kazi hii ambayo unafanya ujenzi, umekuwa na miaka ngapi ambayo umekuwa nayo ndani juu ya kazi hizi za ujenzi, miaka yako ile ya udoyen juu ya kazi hii?
Ok, bon, mie c'est déjà presque 9 ans nilimaliza ma étude universitaire mu BTP, bâtiment et travaux publics, parce que niko spécialiste en construction industrielle et bâtiment. En tout cas, sitajua kutaja vitu yote nilishafanya, mais niko na une bonne expérience mu hiyo domaine. C'est ainsi que tu décidé même pour créer Nodaltech Building kwa juu tugombe sa ma projet public, parce que hauwezi kugombea projet public wakati ambayo hauna experience fulani mu construction.
Na labda projet zako unaziréaliser tu hapa Baraka wala umetembea province tofauti tofauti za nchi ya Kongo?
Ma projet tunazitumika partout. Kwa sasa tuko hapa, tunatumika hapa Baraka na mimi ndo représentant ma travaux hapa. Tuko na ba architecte na ba ingénieur wengine au niveau ya Kinshasa biko atumika aussi, biko coordonner ma projet zingine. Au niveau ya Kolwezi tuko aussi na ma travaux zetu tuko atumika kule comme société. Il y a aussi des représentants ingénieurs mais biko coordonner ma projet zote vile.
Ndio, labda ni shida gani ambazo mnazipata kwenye kazi zenu za uengineer?
Bo, kazi yote ile inakuwa na shida na kazi yote ile inakuwa na avantage, mais seulement wakati unatumikia mbali na milieu yako habituel haikwaki sawa sawa na gisi uko atumikia mu milieu yako habituel. Mi milieu yangu niko Kinwa, niko wa Kinshasa, alors na ndoko kwa famille yangu huku ni mbali sana na kwangu. Comprenez cette différence là. Sitaweza kudétailler, mais bon, c'est le métier tunaipenda na tuko tayari kwenda partout parce que tuliitika kufanya vile.
Ndio, labda katika hii soko ya Je t'aime ou soit marché Je t'aime, wamama ambao wanaweka bidhaa yao ya kuuza hapo nje ya hangare hizi wategemee nini baada ya hii hangare kuisha?
Bon, naweza ambia wamama wavumilie na wategemee soko yenye ko moderne. C'est-à-dire unaweza kuwa nyumbani kwa leo, saa soko itaisha, unaambia mutu ebane uende kuile ma hangar mu pavillon par exemple 3 ku table 5, kwa juu kila table itakuwa na adresse yake et facilement mtu anaweza kuya anafika hapa, anafika ku table 5. Hiyo ni avantage ya kwanza. Deuxième avantage, unaweza kuwa uko napita par exemple, uko napita unachoka kusimama kunjia, kutakuwa mabiti iko installé kwa juu ya batu bapumzike juste avant baendelee. Donc kutakuwa mabiti public yenye unaweza kufika unaikala, en fin de compte soit unaweza tuma mtu akuemelee msoko, unaikala ulia kusimama, unaikala, mtu anakuemelea, unarudia. Donc c'est du moderne na mwi zone yote ya Fizi na waza hiyo kitu hayakuwa.
Labda kwa kiongozi gavana makamo Jean-Jacques Elakano ambaye amekupatia exécution ya kufanya hizi projet zake hapa mjini Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla. Labda ategemee nini kutoka kwako kuhusiana na hizi projet ambazo amekupatia hapa mjini Baraka?
Oui, sagisi contrat yetu inastipule wakati tunasigné contrat na mutu avec un client, donc tunakuwa na maresponsabilité zetu, na responsabilité zetu ni kufikisha projet mpaka mwisho, c'est-à-dire ku livraison. Wakati tuna livre projet iko prêt kuwa utilisé. Donc avec confiance tuko nayo na Jean-Jacques Elakano, na waza ye peke anajua gisi gani tushatumika, paske haiko tu hii projet ya kwanza tushatumika Japon. Sasa niwaambia tuliimaliza, na kwa saa hii ukienda pale Aibaz utakuta pont moderne, na waza mwi zone yote ya Fizi haiko. Donc ni travail par confiance na par engagement yetu comme entreprise kwa kufournir un travail de qualité na travail yenye watu wote wataapprécier.
Ndio, labda inauguration ya hii soko wamama wategemee itakuwa siku gani au mwezi gani?
En tout cas, sasa mwishaona 95% des travaux ishafanyika. D'ici mars, tukatumika moptique d'ici mars, en tout cas tulivre soko ku commanditaire wetu wa projet. En fin de compte tufa inauguration na bamama wajiinstalle msoko na baanze kazi zao kama kawaida.
Kiongozi, neno lako la mwisho kwa wakaaji wote wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla, na kiongozi gavana makamo ambaye amekupatia kazi hii, neno lako la mwisho.
Bo, sie hatuna mengi ya kusema. Kazi ambayo tunafanya watu wanaona na wanaapprécier. Alors, neza juste lancer une demande ku population ya Baraka. Kuna watu ambao bakipana franga vile wawafanyie maprojet banaibiwa. Or, wakati unatraite na entreprise, unatraite na entité iko responsable ye ina répondre ku macondition zote za sûreté. C'est-à-dire ukituconfier franga kwa juu ya projet yako, tunaifanya kama gisi tulisigner contrat yetu na bila kuwa hata na inquiétude yote ile. A deuxième avantage ni kwamba utakuwa aussi na garantie Parce que wakati unatumikisha un privé, hauna garantie, nyumba yako inaweza haribika kesho kesho yake, mais avec si entreprise Nodaltech Building uko garantie ya 10 ans. Pendant 10 ans nyumba yako ikipata itilafu fulani, unapaswa utuulize eba ni ingénieur wala eba ni entreprise. Voilà, tuijenga hii nyumba yetu mpaka 10 ans ilipata itilafu fulani hivi, et nous comme entreprise tutakuwa répondant kuhiyo itilafu yenye iko pale. Donc garantie hiyo ni avantage ya kwanza kutravailler avec les entreprises, et de deux, sûreté, hautakuwa na besoin ulipoteza franga wala ni wale walikuiba, hapana. Voilà un peu. Na nashukuru sana wakaaji wa Baraka kwa uvumilivu, na nawaza d'ici là hii soko itakuwa opérationnel. Sasa tuisha opérationnaliser déjà pont kule na watu wote wataiexploiter kama kawaida, parce que ni soko ya taifa ya hapa Baraka.
Kiongozi, tunakushukuru.
Nashukuru sana.